Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Twende kwenye W win, big W win, twende nayo big W win, lazima ingie kwenye Champions League. Na inshallah Jumatano ndiyo maazimio tunakwenda kuyapeleka Benjamin Mkapa. Tunakwenda kutafuta W win. Draw tayari na L tayari, lazima tupate W yetu. Yaani hakuna option, Jumatano hatuna option zaidi ya kuitafuta W kwa Medeama. Na nimewahakikishia wanayanga, tukisupport alichokifanya bosi wetu Ghalib Said Mohamed, tutaiheshimisha GSM Day, na siku hii itaingia kwenye historia ya klabu yetu Young Africans. Tulipata ushindi wa kwanza kwenye hatua makundi, ushindi ambao ulitupeleka kwenye robo fainali baadaye. Tutahesabu hizi pointi kwa umuhimu wake. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba na kuwakaribisha mashabiki wa Young Africans Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Mechi itakuwa saa 10 kamili jioni, lakini mageti yafungua saa 2 kamili asubuhi. Watu wengine nimeomba wanaombaomba iwe nusu siku kwenye siku zao. Mimi niwaambie wanayanga, wewe zungumza vizuri tu na bosi wako. Jumatano wewe asubuhi tutabenjo Benjamin Mkapa. Kama bosi haelewi, wewe ni DM, tazungumza naye mimi. Mwambie bosi, Jumatano Yanga imeniita. Bosi akikubishia, namba yangu unayo, kama una namba njoo DM. Sisi tutaongea na bosi wako, bosi tutakuombea ruksa. Haiwezekani katika siku kubwa kama hii mwana Yanga akawa nje ya Benjamin Mkapa. Na wana Yanga ambao mnatoka mikoani, waini. Jumatano tukafunge uwanja mapema, tufunge mageti, kazi ibaki sisi na Medeama ndani. Cha mwisho cha kuwasisitiza, ukija Benjamin Mkapa hakikisha umevaa jezi yako ya Yanga. Kama huna jezi ya Yanga 100% na kuhakikishia hutadumbukia Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa, wenzangu wa mzunguko wale, umetinga jezi yako ya Young Africans, iwe nyeusi, iwe kijani, iwe ya njano, njoo, lakini hakikisha jezi utakayovaa iwe imetengenezwa na GSM. Hapa sasa bosi ataona kweli kwa miaka yote aliyoinvest kwenye klabu yetu wako watu nyuma wanamsupport Ghalib Said Mohamed. Kwa tiketi zimenunuliwa, ila ili uingie Benjamin Mkapa, na hii nairudia kwa msisitizo, ili uingie Benjamin Mkapa, sitakani ubaya hapa, usituletee uyanga wa sura hapa. Ili uingie Benjamin Mkapa, kama wewe unataka tiketi ya bosi, hakikisha umevaa jezi yako ya Yanga iliyotengenezwa na Ghalib Said Mohamed. Kama huna jezi, wahi sasa hivi pale kanunue jezi ya njano, kijani, nyeusi, vaa, ili mradi imetengenezwa na Ghalib Said Mohamed. Tuna jezi za kimataifa lakini ziko pisi chache na zimeshamalizia kwa asilimia 90. Kwa waliozipata waje nazo. Za ligi vaeni. Hakikisha jezi utakayovaa ina GSM. Bosi aone kuna watu wameniunga mkono. Mageti Benjamin Mkapa siku ya Jumatano yatafunguliwa saa 2 kamili asubuhi. Saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo kama unaifuata tiketi ya bosi, tena wewe ukitoka nyumbani toka kwa confidence, uko proud na timu yako kwamba nakwenda Benjamin Mkapa leo hii, tayari bilionea Ghalib Said Mohamed amenihakikishia kwenda kuiona mechi ya Champions League. Toka kwa confidence, ukijiamini. Na vikundi vyangu vile vya Young Africans hapa tuelewane, na vikundi vingi vya Yanga viko vingi kweli kweli. Nataka Benjamin Mkapa siku ya Jumatano, vikundi vyote vya Yanga mnavyoniangalia live na mnisikiza sasa, vyote, kila mmoja, nataka nione mmekuja na mabango mbalimbali ya kumpa maua yake Ghalib Said Mohamed. Kama wewe ni bingwa wa kujichora, siku hiyo jichore GSM, andika na ujumbe unaotaka kumpatia. Nataka siku ya Jumatano Ghalib Said Mohamed aone namna gani Young Africans sisi kama wanachama na mashabiki tunaheshimu na kuthamini mchango wake. Hiyo kazi imeiacha kwenu vikundi vya Young Africans, na najua hamjawahi kuniangusha. Tulichomekea, tulibeba funguo, tulivaa misuli. Muda wa kumheshimisha Ghalib umefika sasa. Kama unajichora jichore, unaweza kuweka GSM, nenda hiyo. Kama huwezi kuweka GSM yote, weka hapa GSM, tumeelewa. Kama una kibango chao kilio kibebe, njoo nacho. Mechi inapotaka kuanza pale, mechi inapotaka kuanza, kila mwenye ujumbe wake atauonyesha na bosi ataona. Lazima tumuonyeshe tumethamini ulichokifanya. Tiketi 45,000 sio mchezo mtu kununua. Sio mchezo. Mimi ungeniambia hapa tiketi ni 45,000. Ngeanza Viswahili vingi. You know hapa nini? Lakini huyu mtu kwa nia njema tu kuhakikisha hii klabu ya Young Africans inakwenda kwenye hatua ya robo finali, amenunua hizo tiketi. Kwa hiyo wana Yanga, Mungu atupe nini tena sisi? Rais mwenye akili tunaye, wachezaji wazuri tunao, bosi anayetujali tunaye. Mungu atupe nini tena sisi? Tuje Benjamin Mkapa tushangilie timu yetu. Hapa naomba niparudie tena. Jamani, hatutaki Yanga wa sura au Yanga wa kujitambulisha. Tunataka Yanga anayekuja Benjamin Mkapa awe ametinga jezi ya Yanga, lakini imetengenezwa na GSM. Ndio ulinzi tutakaoweka pale nje. Yaani ukiona umevaa jezi tofauti na Yanga usisogee Benjamin Mkapa. Hatukutaki. Shughuli sio ya kwako. Hiyo shughuli ni ya kwetu wananchi, tunakuja kwa ajili ya timu yetu na boss ameshahakikisha tunaingia uwanjani. Kwa hiyo niwaombe siku ya Jumatano kuanzia saa 2 kamili asubuhi tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa, na wale wenzangu ambao hawatapenda kupata hiyo msongamano wa kuingia pale asubuhi, tiketi za VIPA zipo na zimeshaanza kununuliwa. VIPB zipo kwa shilingi 20,000 zimeshaanza kununuliwa. VIPC zipo kwa 10,000. Na hizi tiketi ni chache jamani. Nyinyi wote mnakuja Benjamin Mkapa. VIPA ni chache, VIPB ni chache, VIPC ni chache. Kwa hiyo hapo unaponisikia, nunua tiketi yako mapema. Wanangu wa mzunguko saizi wao wanaandaa mtoko tu. Wanaandaa mabango, wanaandaa sherehe za GSM pale Benjamin Mkapa. Wewe ambaye unakaa VIPA, wahi ticket mapema, zitaisha sababu ziko chache, ndio kweli. Wahi ticket mapema, Jumatano uje Benjamin Mkapa. Mechi ni saa 10 kamili jioni. Hii mechi mwanzo nimwadokeza kwamba ni mechi muhimu kwetu Young Africans kwenda hatua ya robo finali. Medeama sio kwamba tunawabeza, mmeona performance yao walivyokuwa nyumbani kwao, ila na uhakika wa 100% na nalisema hili sauti yangu ikiwa juu, tukiweza kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa wana Yanga wote, na tukaja Benjamin Mkapa kama hatuendi kutazama movie Mlimani City, tukaja na vibe la kushangilia, Medeama hachomoki Benjamin Mkapa. Hili nina uhakika nalo 100%. Ile timu haijawahi kucheza mechi mashabiki hata 10,000 tu wakawepo uwanjani. Tukiweza kupeleka watu 60,000 pale wenye nguvu ya kushangilia, wana Yanga kweli, Medeama hawezi kuchomoka. Na tutaufunga huu mwaka insha Allah tukiwa na pointi 5 kwenye kundi letu. Na pointi 5 maana yake tayari tumeshachokoza ugomvi na watu wale wengine wawili pale. Tunaitaka hiyo nafasi ya robo finali. Na sisi tuna deserve kwenda quarter final. Nyie wote mnajua ukweli. Yanga tuna deserve kwenda quarter final. Na niliweke sawa hili. Wakati tunaanza mashindano haya msimu huu, sisi Yanga, nilikuja mbele yenu ndugu zangu waandishi wa habari, nikazungumza na wanachama nikawaambia lengo letu Young Africans msimu huu kwenye CAF Champions League, lengo letu namba 1 ni kucheza hatua ya makundi. E bwana, baada ya pale wote mkatubeza. Hey, hii club kubwa inaweka malengo madogo.
Hii klabu vipi? Lakini sisi tunajua nini tunataka tuachieve kwenye mashindano haya. Tumekaa nje miaka 25, tumerudi, hatuwezi kuanza kudanganya wanachama wetu Yanga inakwenda nusu fainali, Yanga inakwenda fainali. Huo ni uongo. Tumerudi, mnaanza kuset malengo yenye uhalisia, na hiyo ndio tofauti ya Yanga na timu nyingine. Tuna set target zenye uhalisia. Target yetu namba 1, tunataka tucheze hatua ya makundi. Alhamdulillah, hatua ile tumeitimiza, Yanga imeingia kwenye hatua ya makundi. Tumefika hatua ya makundi sasa. Tumefanya tathmini ya kundi letu, tumeangalia quality ya timu yetu, tumeona iko possibility ya Yanga kwenda robo finali. Tumeona iko possibility ya Yanga kwenda robo finali. Sasa hiyo ni bonus ambayo club inataka ipate. Target namba 1 tumeshamaliza, tuko hatua makundi, lakini kuna bonus hapo ya kwenda robo finali. Tumefanya tathmini ya timu yetu, tuna deserve kwenda. Na ndio maana tupo kwenye haya mapambano ya kutaka kwenda kwenye hatua ya robo finali. Hivi kwa timu kama hii ya Yanga ya sasa hivi, na nimeona ndugu zangu wachambuzi mpo kimya, wallahi sijawazoea hivi kuhusu Azizi, yani pako kimya kama Azizi hafanyi vitu hivi. Top scorer wa ligi huyo, goli 9 mechi 10. Na mkumbuke top scorer last season alikuwa na goli 17. Azizi mechi 10 goli 9, bado mechi 20 mbele. Mpo kimya. Yaani kama hamuoni. Mnabadilisha tu mada. Azizi akifunga mnaenda kwenye rotation. Azizi akifunga mnatafuta mtu mwingine wa kuongea. Hamumzungumzi. Na sisi tunataka ukimya huo muendelee. Atawanyosha mpaka basi. Top scorer sasa hivi na kelele mnaendelea kupiga, Yanga haina mshambuliaji. Top scorer yupo Yanga. Yaani Yanga haina mshambuliaji na mfungaji bora wa ligi mpaka sasa hivi yuko Yanga. Tukileta mshambuliaji sasa, hii niliwaambia jana, narudia kuwaambia, timu tunayokuja kuiongezea nguvu dirisha dogo, huenda kipindi cha kwanza mtu akawa anachukua 5, kipindi cha pili mtu akawa anachukua 5. Jumla tunafunga hesabu na goli 10 kwenye mechi. Kwa sababu kama mnapiga kelele hatuna mshambuliaji, na mkienda kwenye msimamo na roho mbaya hizo hizo, mkitazama msimamo wa wafungaji bora anayeongoza wa Yanga goli 9. Sasa mnataka tulete mshambuliaji, takuja kufa. Sasa hii timu hii tumeitazama kwa za wachezaji hawa, kina Pacome hawa, kina Max hawa, kina Aucho hawa, kina Jobu, kina Mwamnyeto, kina Baka, hawa watu hawa. Hawa watu wanashindwaje kwenye robo finali? Na players tumewambia, you guys you have a lot of experience kwenu hapo. Mmecheza mashindano makubwa, mmecheza mechi kubwa. Yes, kama club target yetu ni kucheza hatua ya makundi, tumeshatufikisha. Lakini nyie mkijitazama nyie kwa quality yenu, nyie hamuoni mcheza robo finali? Hamuoni nyie kina yao mnafika robo finali? Haya. Tumefanya rotation, kaingia jana Babu Kaju. Kafundisha njia za mpira na mpira unapotakiwa upite. Quality hiyo inashindwa vipi kwenda robo finali? Mpaka waomba Mungu wengine tena nao wanaamini wanakwenda. Quality hiyo nilikutajia Young Africans hiyo inashindwaje kwenda robo finali? Kwa wachezaji wanajua licha ya club kuset malengo yake, lakini we have quality ambayo tuta deserve kwenda robo finali. Na tunastahili kwenda robo finali. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, Jumatano lazima tukatume ujumbe barani Afrika. Clear message kwamba wachezaji wetu wana deserve kwenda kwenye quarter final. Tumecheza mechi 3 so far, sare 2, tumepoteza mchezo mmoja. Hii inabidi ifike mwisho. Lazima sasa.